Na ugonjwa wa sukari ni muda kama miaka 20 sasa.
Okay. Mm.
Kwa hiyo kuna wakati nikapata kidonda chini ya mguu
Mm.
na nikahamisha toka Kilwa nikaja Dar es Salaam Muhimbili.
Mm. Ndio.
Wataalamu walivyoangalia katika vipimo wakaniambia kwamba kuna wadudu wameingia katika mifupa na ni lazima ukate mguu.
Mm. Mm. Okay.
Bila kukata mguu basi itakuwa watazidi kusonga juu na utapata matatizo zaidi.
Mm. Okay.
Kwa hiyo nikakatwa huu mguu. Pili, nilikuwa na uvimbe sehemu ya shavu hii, nikaenda kuoperesheniwa na nikapata hii paralyze ya mdomo.
Mm.
Kwa hiyo hayo ndio matatizo ambayo nimeyakuta. Ilikuwa miezi minne nyuma.
Mm.
Miezi minne nyuma. Ilikuwa kama mwezi wa 8.
Okay.
Mwezi wa 8 nikakaa Muhimbili, baadaye nikaruhusiwa
Okay. Mm.
na nimeambiwa nitawekwa mguu mwingine wa bandia baada ya miezi 6.
Sepol.
Ndio, asante.
Na hospitali gani walikufanyia huduma?
Muhimbili. Ndio.
Sawa. Tunakumbuka michango yako mbalimbali ambayo ulikuwa ukiitoa na namna ambavyo ulikuwa ukishauri serikali. Leo umekuja hapo kwa mwaliko wa nani?
Leo nilikuwa nimekuja hapa kwa ajili ya kuonana na waziri mkuu.
Mm.
Kuna matatizo kidogo kwetu kule.
Mm.
Kwa hiyo nilikuja kuonana na waziri mkuu,
Mm.
lakini jana hakuwepo, tukakutana na naibu waziri mkuu.
Ndio.
Kwa hiyo ni matatizo yetu kule kwetu Kilwa, ilikuwa kuna wananchi wamefanywa tathmini katika mambo ya uwanja wa ndege, katika uwanja wa ndege tangu 2013 walikuwa bado hawajalipwa.
Mm. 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 Okay. Mm.
Kwa hiyo niliwaleta kwa waziri ili aongee nao, na inshallah jana tumekutana nao, wameongea nao, wamepewa matumaini mazuri.
Mm.
Ndio kwa sababu na hapa mgeni wangu, mwenyeji wangu alikuwa Sophia Mwakagenda, ndio aliyekuwa mgeni wangu kwa hapa.
Okay. Sawa, kwa hiyo bado unaendelea kuwatumikia wananchi ukiwa chini chini.
Haina tabu, haina tabu, haina tabu, kwa sababu mimi ni mzoefu na watu wengi wananijua.
Okay.
Basi nashukuru kwa kweli nashukuru.
Sawa sawa.
Nashukuru.
Sawa. Leo baada ya kufika hapa sasa, wabunge wenzako baada ya kukuona hivyo ukiwa kwenye hali hii, ni kitu gani ambacho wamekwambia, umezungumza nao?
Bado sijazungumza nao, lakini jana walinipa pole wengi tu.
Bado hujapata nafasi.
Walioniona hapa jana walinipa pole na wako pamoja na mimi wakati wote.
Sawa. Mbunge mwenzako Profesa J alishakuja hapa wakati akiwa na amepata uafadhali wa hali yake, kuja hapa ikapitishwa harambee ya kumchangia. Pengine kuna kauli yote imetolewa ndani ya bunge hapo kuhusiana na wewe, wabunge waanze kukuchangia kidogo kwa ajili ya matibabu hii.
Hapana, hawajatoa kauli yoyote.
Mm. Okay.
Wako binafsi binafsi tu wananiletea kidogo cha nani hela, wanichangia na kunipa pole, lakini kwa bunge halijatoa kauli yoyote.
Okay. Na pengine unahitaji hiyo?
Sasa kuhitaji nahitaji, lakini siwezi kuomba. Sijafikia hatua kwenda kuomba. Kama wenyewe tafikiria wataona haina matatizo, lakini siwezi kuomba.